Kwa upande wa wasanii wa kike Town tunaona Dipa Dipa, kila kikija kitu ni Dipa, tuzo ni Dipa, matamasha makubwa ni Dipa, na kuna wasanii kibao. Labda kuna sehemu ambako wanafeli hawajionyesha, hawatokezi kwenye vitu kama hivi, ama wewe unawasemeaje baadhi yao ambao wanafanya vizuri lakini vikija vitu kama hivi hapa hawatokei?
First of all, when you say Dipa, you say RATONATION. Na RATONATION ni local accepted, international connected. Yani tuko locally lakini pia tuko international. Na pia in RATONATION tunasema pia hard work pays. Kwa hiyo the end of the day ni msanii kujibrand, kila siku nasema hivyo, kujiheshimu, kujua kitu gani unataka, kubrand business yako, kufanya mitikasi yako katika njia ambayo pia itakupeleka kwenye connection, njia ambayo itakupa respect kwenye society na vitu kama hivyo. Kwa sababu pia mziki sisi kama tunavyoonekana ni kioo cha jamii, out of being a musician, lakini pia kuna watu wanakuangalia kwa design nyingine. Kwa hiyo ukiwa kama mtoto wa kike special sisi, inakuwaga ngumu sana ku maintain kwenye game, inakuwaga ngumu sana kwa sababu kuna vikwazo, kuna nini, lakini niwaambie tu wasikate tamaa, jua unataka nini kwenye career yako, endelea kufanya kazi nzuri, endelea kutengeneza connection vizuri na watu, endelea kujiheshimu. Hard work pays all the time, kwa sababu ikishafika muda mwingine brand inakuwa imeeleweka, kinachobakia we ni simu zinaita tu.
Kabisa. Na Dipa, kwa mfano zinavyokuja show kama hizi hapa kubwa kubwa, si ndio? Watumiaga muda gani kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikija show nyingine nitaangaliwa mimi, ama wale ambao naenda kuwapa, wale walaji naenda kuwapatia kile ambacho wanakula watafaidika nacho? Unatumiaga muda gani?
Ni lifetime, siku zote, wakati wote, yani we ready for war. Yani saa yoyote tuko kamiligado, kwa sababu pia mziki tunaishi nao, mziki tunalala nao, tunaamka nao. Kwa hiyo saa yoyote tuko tayari, kwa sababu pia ni moja ya kazi ambazo tunaziheshimu, tunazirespect, zimetupeleka sehemu moja mpaka nyingine, zinatuingizia kipato. Kwa hiyo it's a business. Kwa hiyo anytime, na tunajiandaa kwa sababu pia tunataka tuwape watu burudani, na burudani zinatofautiana kila siku. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kuwapa burudani na tuko kiburudani zaidi.
Dipa, niambie, wanasema kwa sasa nyie kina dada ndio wasanii pekee mnaowakilisha Arusha. Kama tunavyoona hivi karibuni ni mfululizo pia umechukua tuzo. Hii kauli wewe unaionaje?
Kiukweli si wadada tu, hata wakaka pia wanajitahidi, lakini kila mtu kwenye njia yake. Wadada tunaonekana labda kwa sababu pia ni tuko tofauti kidogo kwenye game na wa kiume. Yeah, lakini pia tunafanya vitu vinaonekana. Lakini pia labda macho ya watu sana yapo kwetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo inakuwaga vizuri zaidi kwenye mziki na kila kitu. Lakini watu waendelee ku support mziki, especially mziki unaotoka A-Town. Vipaji ni vingi sana, watu wanakuja wengi, upcoming pia wako ambao wana vipaji vingi sana. Kwa hiyo watu waendelee kusupport, alafu pia shows zikitokea za K-Town watu waendelee ku pull up. Watu kama hawa wanakuja kuwekeza huku pia wameona potential. Sasa sisi tulioko hapa A-Town tutumie hiyo fursa. Maana sisi tuko hapa, lakini watu wa nje wengi ndio wanakuja kufanya matamasha Arusha, wanakuja kufanya vitu Arusha, lakini sisi tulioko Arusha hatu vifanyi wenyewe. Kwa hiyo wadau, watu walioko kwenye media, watu wanataka kuwekeza, masponsor manini, waendelee kufanya sana kwa upande wa A-Town kwa sababu ni watu wanapenda burudani. Afu Arusha pia hela ipo ya kula, ya kutumia, ya kutafuta, yani saa yote moto inalia.
Kuna swali moja lilikuwa linaleta utata mtaani, watu walikuwa kuna wanadiscuss hip hop ya Arusha ni ya nani? Wewe tunajua unafanya hip hop pia unafanya dance. Kwa upande wako, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii pia ambao wanajiita ni wakali zaidi, anafanya zaidi. Upande wako unalizungumziaje hili swala?
Taarifa yao kwanza, hamna mwenye hip hop yake hapa. Yaani hip hop ni keki iko mezani. Anakula anayeweza kula, anagombania anayeiweza. Yaani ndio hip hop yenyewe.